Ni kwamba Wizara ya Afya nchini imetakiwa kuangazia kwa umakini tatizo la msongo wa mawazo miongoni mwa kina mama wanaojifungua, tatizo hili likifahamika kwa lugha ya Kiingereza kama postpartum depression. Kulingana na Ruth Amuko ambaye ni mhudumu wa afya ya kiakili katika kaunti ya Vihiga, idadi kubwa ya kina mama wanaojifungua wanakabiliwa na tatizo la msongo wa mawazo. Mara nyingi hali hii ikichochewa na hatua ya baadhi ya wanaume kuwatelekeza wake zao baada ya kujifungua. Hata hivyo, ni afueni kwa kina mama katika kaunti ya Vihiga baada ya kuzinduliwa kwa mpango unaofahamika kama Maisha Mothers ambao unalenga kutoa huduma za kiafya kwa waathiriwa wa tatizo la msongo wa mawazo pamoja na kuwapiga jeki kiuchumi wanawake. Mpango huo unaotekelezwa na shirika la afya ya kiakili la Thalia unalenga pia kurahisisha mchakato wa kina mama kutafuta huduma za afya ya kiakili.
We need to embrace mental health and accept that it's a challenge that we have. So we need to channel more funds in prevention than curative. And prevention starts with the screening of these clients. So if we keep our facility with enough equipment and the service providers, we'll be able to do the preventive part of it. And if the preventive part of it is okay, then it minimizes the curative. You may get a mother who has delivered and the baby has died. This mother is not followed up. What happens is that we do audits of the death, but the follow-up of this mother is rarely done. And we are saying that we need to follow them up to attend to their mental status, because having a stillbirth in itself is a mental issue, and it gives somebody stress.
Na kulingana na hao wamama, kuna wengine wanaishi na wazee wao, na wazee wao si watu wa kugharamia majukumu. Unapata mama anabeba mzigo, mzigo mzito, mama ndio kila kitu. Wengine unapata asipoenda kwa kibarua ndio watoto wakule.
Wengi wao wanajifungua kama miaka yao bado iko michanga midogo. Wanapata kwamba wamepata mimba, ujauzito kama hawajaolewa. Hiyo inamaanisha kwamba kujikimu kimaisha inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo inakuwa ni shida kupata chakula. Na unajua chakula ni muhimu hata kwa yule mtoto. Yule mtoto kupata maziwa lazima mama awe na chakula ili maziwa iweze kutiririka katika matiti yake na mama apate nini? Maziwa.
Ningependa kuwahimiza wale wanaume ambao hawasaidii wanawake ambao wanaenda kujifungua ili wakaweze kuwasaidia. Hata unajua unapoona mtu akikuja kukuona ukiwa hospitali, at least hata kama uko na stress inashuka na unakuwa sawa.
Kwingineko ni kwamba